Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu, naitwa Mr Focus, Instagram Mr Focus_TZ. Vijana tunapitia mengi katika utafutaji wetu, na katika haya mengi ambayo tunapitia yanatujenga sisi ama watu wengine ambao wanatutegemea sisi kufika pale ambapo tunataka kufika. Leo hii katika episodi ya leo itakuwa na mgeni. Mgeni huyu ana mengi siku ya leo ya kutufundisha sisi watafutaji, sisi wapambanaji, ili tuweze kujua changamoto zozote ambazo tunapitia basi ni kama funzo tu kwamba siku Mungu atatuonyeshea njia ili kufika pale tunapotaka kufika, kutokana na changamoto zitakuwa zimetujenga kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni Mshale Session 2. Karibu sana katika The Great Diary TV Show nami Mr. Focus. Naam. Ndugu mfuatiliaji wa chaneli yako, chaneli ya Watanzania ya The Great Diary TV Show. Leo hii nilikuambia kwamba tutakuwa na mpambanaji ambaye kwa namna moja ama nyingine nimekuletea siku ya leo ili uweze kujifunza jambo kutoka kwake. Kuna watu wamekata tamaa, kuna sehemu wanataka kufika lakini wanashindwa kujua waanzie wapi, au amefika mpaka asilimia fulani lakini anaona yeye hapaswi au hafai tena au ameshindwa kuendelea tena. Siku ya leo basi mpambanaji wetu Superwoman tunamwita hivyo, basi ataweza kukufundisha kitu cha msingi sana siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana Mr. Focus.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Well, watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wa The Great Diary TV Show wanatamani wewe ni nani, unaishi wapi na unafanya shughuli gani?
Aha. Asante sana Mr. Focus. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima na afya, maana bila yeye tusingeweza kuwa hapa leo hii. Na kwa majina yangu naitwa Digna Justin Mosh, naishi Temeke, na kwa ufupi mimi ni mwajiriwa, na pia kuachana na ajira yangu kuna vitu vichache vidogo vidogo navifanya, biashara ndogo ndogo.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Yes, inajishughulisha na kupika keki, pia nipo kwenye kampuni fulani nimejiunga nayo na ni agent wao.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huwa unapika keki za shughuli mbalimbali kama birthday, sijui harusi, kitchen parties, send off.
Mbalimbali, yes. Kitchen party, yes.
Oh, basi safi sana.
Baby shower, yes.
Basi vizuri sana. Mimi toka nafahamiana na wewe nimetamani sana kuweza kukusogeza hasa kwa wafuatiliaji wetu na wapenzi wa kipindi hichi bora kabisa cha The Great Diary TV Show ili waweze kujifunza jambo kutoka kwako.
Ndio.
Unaweza ukatuambia, umesema sasa hivi unatengeneza keki katika shughuli tofauti tofauti, lakini pia umewekeza mtaji wako katika moja ya kampuni ya bidhaa ambazo tutaziona baadaye. Watu wanatamani kujua ulianzia wapi kabla hujafika hapo ulipofika sasa hivi.
Okay, asante sana Mr. Focus. Nipende kuelezea kwa uchache namna gani nilianza safari yangu mpaka leo hii angalau nimefika hapa ambapo nimefikia. Mimi ni mtu ambaye nilianza biashara nikiwa mdogo. Nilianza biashara yangu mwaka 2007. Nilikuwa nauza vitenge, kanga na macherehani yangu pale, naweza kukupindia kanga yako na kuzibia vitu vyako vichache. Yes, biashara ile ilienda kwa muda ikakati kutokana na changamoto za hapa na pale, ika stop kwa muda kidogo, na nilikaa nyumbani. Baada ya muda Mwenyezi Mungu alinibariki nikapata ajira. Nilipata ajira yangu 2011, na baada ya ajira yangu nikatamani bado kuendelea na biashara. Kwa hiyo sikukata tamaa kuona kwamba ile nilistop wala nini, nikaanza.
2012 nikafungua biashara yangu tena. Nikaanza tena kuuza vitenge, kanga, nguo za watoto wa kike na wa kiume, watoto wadogo wale.
Na hizo ndio hizo unashona mwenyewe au unanunua?
Hapana, zile nilikuwa naenda sokoni Kariakoo nanunua nakuja naweka dukani kwangu.
Okay. Sawa sawa kabisa.
Yes, na hereni, cheni, yani vitu vidogo vidogo vya watoto.
Okay.
Usikose hapo juisi na maji kwenye duka langu.
Safi kabisa. Ndio, ndio.
Yes, biashara ile kwa sababu nilikuwa ni mwajiriwa.
Ndio.
Nilikuwa na mwajiri mtu kuifanya wakati mimi nikiwa kibaruani.
Sawa sawa kabisa.
Lakini vijana kama unavyojua, kupitia biashara yako yeye mwenyewe anahitaji kunufaika.
Ndio.
Kwa vyovyote vile ilikuwa faida yangu inakuwa ni ndogo kiasi kwamba naona matamanio ambayo nilikuwa natamani kufika sifiki.
Fiki.
Yes. Kwa hiyo nilienda na ile biashara mpaka 2016.
Rudisha nyuma. Sawa sawa.
Kwa kupitia zile changamoto za hapa na pale, nikaona sisongi mbele, nikaona ni ache kwanza.
Kwa hiyo ina maana kwamba ulikuwa ukiendelea kuchukua mzigo wa jumla wa nguo hizo za watoto na vitenge vya kina mama ili kwenda kuviuza kwa rejareja, si ndio?
Ndio. Yes, yes.
Mpaka mwaka 2016 umefanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Na katika fremu yako hapo ulikuwa na kitu gani kingine ambacho ukifanya, ukiuza au kutengeneza ukiachana na nguo?
Kutengeneza peke yangu kwa mkono.
Ndio.
Nilikuwa natengeneza pochi hizi za shanga hizi, nilikuwa nafuma mwenyewe.
Oh, we.
Kisha naweka pale na mteja ananunua.
Okay. Kwa unaweza kuniambia wewe ni fundi mzuri sana kutengeneza nguo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo inamaanisha hakuna mteja ambaye alikuwa anatamani labda ana nani yake, ana nguo yake kitambaa anataka umtengenezee, umdesign.
Yes.
Hiyo ulikuwa unafanya pia.
Yes. Nilikuwa nafanya pia.
Okay.
Na kufuma hivi vitambaa vya mezani, urembo. Yes.
Sawa sawa kabisa.
Kwa nilikuwa sikai dukani bure.
Okay.
Ndio.
Kwa 2016 ukastop kutokana na changamoto zipi ambazo hasa zilikufika hapo ukasema mimi ngoja niache?
Nika stop. Changamoto. Yaani kupitia changamoto ambazo zilinifanya nikafunga lile duka, kwamba ninapokosa ule muda wa kukaa pale kufuatilia biashara yangu inakuwa chini badala ya kupanda juu, kwamba napata hasara.
Ndio. Okay, kwa sababu wewe una kazini sana, watu ulioajiri pale wanakurudisha nyuma.
Yes. Ehe. Hawafanyi vizuri. Yes. Hiyo ndio ilinifanya mimi nikaacha.
Sawa sawa kabisa. Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa miaka, kwa sababu 2011 mpaka 2016 almost miaka 5 ulikuwa ukifanya biashara ya aina hiyo, si ndio?
Ndio.
Na kuwatengenezea watu.
Ndio. Ndio.
Na je, kuna watu ambao wanafanya hivi wapo mtaani, labda siku ya leo wangejifunza kutoka kwako. Hii ilikuwa inakulipaje hasa ukiachana na changamoto hizo za wale watu? Yaani wewe unahisi watu wanaofanya hivyo, hii biashara inaweza ikawa ni beneficial, yani kama profitable kwao au beneficial kwao labda?
Hiyo kwa upande wangu mimi ilikuwa inanilipa. Kwa mfano nikinunua nguo ya mtoto, kwa mfano ile tracksuit, nikinunua 18,000, nikaja nikamuuzia mteja 25,000, nimepata faida.
Ndio. Okay. Sawa sawa kabisa.
Nitatoa labda kwenye kila nguo kiasi fulani kwa ajili ya malipo ya kodi, pengine na umeme na vitu vingine vidogo vidogo. Itabaki ile labda 30,000, ile itakuwa kama faida kwangu.
Okay, sawa sawa kabisa. Basi ndugu mtazamaji.